Habari za wakati huu mtazamaji wa Bio Media, karibu kwa ajili ya kuangazia taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kujiri katika mitandao ya kijamii. Bana, Mchungaji Mwamposa ametoboa siri tukio ambalo liliwahi kumuumiza roho maishani mwake. Ni mwanamke ambaye alimkataa kisa umaskini wake. Da, mambo ni ya moto kweli kweli unaambiwa, na ni story ambayo inamhusisha mchungaji Boniface Mwamposa wa kanisa la Arise and Shine ambaye yeye amefunguka kwa hisia kali kabisa, unaambiwa, kuhusu tukio zima la zamani ambalo liliweza kumgusa maishani mwake, akieleza jinsi ambavyo aliwahi kukataliwa na mwanamke aliyekuwa akimpenda sana. Sababu kuu sasa yeye kukataliwa, unaambiwa, ilikuwa ni ukosefu wa fedha. Na kupitia ujumbe ambao aliuandika kwa hisia, Mwamposa amesema, zamani nikiwa najitafuta kwenye maisha nilishawahi kukataliwa na mwanamke niliyempenda sana kisa sina pesa, ingawa hakumtaja jina sasa mwanamke huyo moja kwa moja, lakini aliashiria kwa kejeli ya ucheshi kwamba huenda siye aliyemuoa baadaye. Anasema sijui ndo yule Silvia Ntamuti niliyeoa mwaka 2008 katika kanisa la Calvary Assemblies of God huko Mbeya, ila hayanihusu, sio yeye. Akaweka na emoji za kucheka, unaambiwa. Lakini aliendelea kueleza jinsi tukio hilo ambavyo lilimpa motisha ya kujitahidi zaidi. Mwamposa anasema kumbe kukataliwa kwa sababu huna pesa sio dharau, bali ni msukumo wa kuongeza bidii katika kuzitafuta pesa. Katika maneno yaliyojaa utani na ujumbe mzito, ameongeza kwa mtazamo wa kushukuru. Anasema leo nimekataliwa kisa pesa, asante nabii kama umeniona. Sasa ujumbe huu umeibua mijadala mitandaoni kuhusu mapenzi, pesa na dhamira halisi ya watu katika uhusiano, huku wengine wakimpongeza kwa ujasiri wa kusimulia historia yake ya maisha kabla ya mafanikio yale ambayo watu waliwahi kuyapitia. Sasa huyu ni mchungaji ambaye kwa sasa amekuwa na watu wengi kweli kweli ambao wanamtazama kama kioo cha jamii na kuona namna gani wanaweza kufanya wakasaidika na mambo kama hayo. So ni katika maneno yake ambayo aliyaandika kupitia peji zake mbalimbali, wengi wakiyaona kama ni maneno ambayo yaliandikwa kwa utani, lakini kwa uchambuzi wa masuala ya burudani watu wameweza kuchambua maneno haya kwa kina kabisa, namna ambavyo yaliweza kufikisha ujumbe, masuala mazima ya mapenzi na pesa, kukataliwa na mambo kama hayo, pamoja na mambo ya mafanikio, wapi ambako watu walitoka na ni wapi ambako watu wanaelekea na mambo ambayo waliwahi kuyapitia. Wengi wameweza kujifunza mambo mbalimbali kwamba kukataliwa kupo tu, lakini pia kukataliwa kwa sababu ya kukosa fedha si jambo la kukata tamaa na kuona kwamba umedharauliwa, bali ni kama jambo ambalo unaweza kulitumia liweze kukusukuma katika kufanya bidii zaidi ya kuweza kupata pesa. So kila ambaye unamuona aliwahi kupitia maisha fulani hivi ambayo ukiambiwa unaweza kwa namna fulani usiweze kuamini, lakini watu wanapitia hali za kukataliwa, hali za umaskini, lakini wanaweza kuinuka tena kwa sababu iko sehemu ambayo Mungu amekupangia unaelekea na lazima utafika. Ni katika kutamatisha lile ambalo ameweza kulizungumza Mchungaji Boniface Mwamposa katika maisha yake ambayo aliwahi kuyapitia hapo zamani. Sasa nikuulize swali mwanafamilia wa Bio Media, je, ni sahihi kumkataa mtu kwa sababu hana pesa? Hili ni sahihi ama si sahihi? Kwa upande wako unaona limekaa vipi? Hem, niambie kwenye comment section kwamba hili swala hili watu wanaachwa kwa sababu hawana pesa, hili ni jambo jema ama si jambo jema? Unakuwa uko sahihi ama unakosea? Andika kwenye comment section tuweze kupita na ujumbe wako uzuri kabisa. Hii ni Bio Media, tuweze kuangazia kile ambacho umeweza kukiandika kunaka next video. Mimi ni official Rose D, endelea kusubscribe na kuendelea kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinapokuwa zinaachiliwa hapa Bio Media.